Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo, acha niweze kuleta moja kwa moja katika mada ya siku muhimu sana, ambapo niko na kakaangu Elijah Obebo ambaye ni naibu gavana kaunti ya Kisii muda wote toka sasa, naye pia atakuwa tunaungana naye Daktari Joseph Mahiri ambaye ni naibu gavana kutoka Migori na Ayub Savula ambaye ni naibu gavana kutoka kaunti ya Kakamega. Karibu sana kakaangu Elijah katika studio zetu hizi za Maskani.
Asante sana.
Naam.
Lala.
Uko salama salmi?
Niko salama kabisa, nashukuru.
Seme kitu. Karibu sana, ni katika Mwenge wa Kaunti.
Asante.
Na kwanza kabisa nafikiri kabla tuzungumze katika kama naibu gavana, majukumu yako ama wadhifa ni yapi katika katiba yetu ya Kenya?
Kazi yangu kama naibu gavana imeorodheshwa kwenye katiba ya Kenya, na mojawapo ni kuwa msaidizi wa gavana. Pili, kufanya kazi yote ambayo gavana amekupatia. Tatu, ikiwa gavana hayuko, pia ni wajibu wangu kusimama kwa hiyo gap ikiwa ule muda yeye hayuko kwenye kazi. Na pia kuwa mwaminifu wake wa karibu kufanya kazi, kuelekeza vile anavyotaka yeye, na haswa kuhakikisha kwamba ile manifesto yake, mipango yake yote ya serikali imefanyika sawasawa na vile alivyoahidi wale waliompigia kura. Naam.
Kwa kama unavyosema kwamba inategemea pakubwa sana majukumu yako, inategemea pakubwa sana na utaratibu ambao utakuwepo mikononi mwa gavana. Ama wewe mwenyewe katika afisi yako una majukumu ambayo unaweza kuamka na ukayapanga na ukayatekeleza kama naibu gavana, ama sana panahitajika pakubwa mwongozo kutoka kwa gavana.
Naam. Iko aina mbili. Kuna yale lazima yapate mwongozo wa gavana, na kuna yale kwa vile tunavyoendelea kufanya kazi, yale ambayo naweza kuyafanya, lakini lazima pia nipatie ripoti vile inavyotakikana.
Naam.
Kwa hivyo kuna kazi chungu nzima ya kufanya na kuna kazi chungu nzima ya kueleza vile inavyoendelea kufanyika katika mahali pale.
Na sasa hii hoja ya kwamba manaibu gavana hawana kazi walizotungiwa kwa katiba na kwamba muda mwingi unaisha wao kwenda tu kukaa ofisini mpaka jioni watoka kuendeka, na ile hali wewe hapa unazungumza masuala tofauti kwamba majukumu yapo, inategemea uhusiano wa naibu gavana na gavana ndio ahisi kwamba kuna kazi, ama kama hakuna uhusiano basi kwenye maandishi hakuna majukumu. Elijah.
La mno Rashid, lazima kuwe na uhusiano mwema. Ukumbuke kwamba hamwezi kufanya kazi iliyo safi iliyo nzuri ikiwa hakuna uhusiano mwema. Ukumbuke kwamba huyu ni mgombea mwenza ambao wamepata kazi pamoja. Kwa hivyo mko kitu kimoja. Kwa hivyo lazima kuwe na uhusiano ulio mwema ndio kazi iweze kuonekana kazi nzuri na kazi ilivyoahidiwa wale waliopiga kura.
Naam.
Ijapo kuna yale ambayo pengine yanakuja kwa sababu ya uhusiano mwema, kuna mengine yameorodheshwa katika katiba kama kuwa naibu wa gavana, kuwa msaidizi wake wa karibu na kufanya kazi na yeye kuelekeza manifesto yake ili kusudi aweze kurealize that manifesto na zile plans ambazo alikuwa amepatia waliopiga kura.
Naam, kwa kuna vitu vitatu unavisisitiza na napenda kwamba kuwa msaidizi wake, kuhakikisha kwamba zile ahadi mlizoweka pamoja wakati kwa mnatafuta ule wadhifa mmeweza kutekeleza, na la tatu ambao mmeweza kulizungumzia sana ni kuhakikisha kwamba yale ambayo ana delegate kwako ama anakupa ndio unaweza kuyatekeleza.
Yes. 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 Yes.
Haya ndio yale ya muhimu kabisa Elijah ambayo yapo katika afisi yako kila asubuhi.
Naam. Ndio, na mimi nastaajabu Rashid, watu wakisema,
Kwa sababu napenda uweke wazi, ndio saa ingine inaweza kuwa kuna mtu nyumbani anasema kweli sisi tuliweza kwamba wamepita, lakini hatumuoni Elijah kazi anayoifanya. Kuna mtu anakuwa mtu kusia akasema hatumuoni Elijah kazi anayofanya, tunamuona tu gavana anafanya kazi, lakini Elijah yupo yupo tu. Je, Elijah sasa kama naibu gavana kazi yake ni yapi? Lazima wajue kwamba wewe una nguvu za kufanya ama utafanya panapokuwa gavana amekuleta karibu mfanye. Hapo nataka tuweke wazi.
mimi nashangaa hata kwenye mitandao jana Rashid, nimeona wengi wakisema oh, sisi ni kama flower girls, oh, hawana hii hawana. Mimi nashangaa kwangu mimi ninavyoona kazi inavyoendelea kule kwangu, na ukweli usemwe, niko busy sana kutoka Jumatatu hata saa nyingine mpaka weekendi.
Naam. Naam.
Ndio inaweza kuwa ni kwa sababu ya uhusiano mwema kati yangu na gavana, lakini zaidi ya hapo ni jukumu langu pia kuwa mwaminifu, ni jukumu langu pia kuwa loyal, jukumu langu pia kufanya kazi inavyotakikana. Ukumbuke kuna watu wanaokuja kila saa kupata usaidizi kule kwenye maofisi. Kuna watu wanataka ushauri hapa na pale. Pia hiyo ni kazi, watu wasione kwamba hiyo sio kazi, ni kazi. Yes. Na pia Kuna wakati governor hayuko, lazima nifanye ile kazi sababu ndio iko kikatiba. Yes.
Kuna kitu umekizungumza ndugu yangu Elijah, na umejaribu kama ambaye unataka kugonga pale ambapo unasisitiza huenda pakawa pana tatizo, ni kwamba tatizo kubwa panapotokea pana maneno ya kwamba hawa ni wasindikizaji, flower girls na nini.
Yes.
Umesema ni wakati kwamba wanaofanya kazi hawaimbi wimbo mmoja, hakuna uaminifu kati yao.
Wajua Abdallah, nimeyasikia hapo tangu jana mlipoweka hii ya notice kwamba tutakuwa hapa.
Naam.
Watu wamezungumza mambo mengi. Lakini nikuulize, wewe ukiwa ni naibu, what do you expect? Kama wewe ni msomi, kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Robert Greene, sheria 48 za uongozi, 48 Laws of Power.
Naam.
Kitu cha kwanza ujue, lazima uelewe kazi yako, number one. Pia uipende kazi yako. Ukifanya vitu hivyo viwili, basi mushkili unatoka wapi? Shida inatoka wapi? Kwa sababu unless wataka kuwa pia governor nawe sasa. Ukielewa kwamba wewe ni naibu governor, it means you are the deputy governor. Na it means wewe kazi yako iko kule kikatiba na unaelewa what you are supposed to be doing. Na kama huelewi unachotakiwa kukifanya, basi ndio tatizo inakuja. Uhasama unakuja, shida inakuja, na vita hivyo ambavyo watu wanasema, oh, hatumuoni huyu, tunamuona yule. Itakuwaje sasa unataka kuonekana kivipi? Because lazima uonekane kikazi. Wanipata Rashid?
Naam, kwa ufupi, ukiwa uko kama naibu gavana, lazima ujue kwamba wewe hauko kama gavana wakati huo, na huwezi kuvaa viatu vya gavana na huwezi kutekeleza majukumu ya gavana.
Naam. Absolutely, hauwezi kabisa. Yes.
Lazima ukubali kwamba wewe ni naibu na usubiri kupata mwongozo kutoka kwa gavana ili utekeleze yale ambayo atakuwa anapaswa kutekelezwa.
Ni naibu. Yes. Yes. Ama ikiwa wewe kwenye ofisi umeona jambo, sababu lazima uwe na uhusiano ulio mwema. Kama kuna jambo ungalipenda lifanywe njia fulani unavyotaka wewe, basi itakuwa ni mimi nitasimama niende kwa gavana, niketi na yeye nimweleze, nimwambie gavana, ulisema twende hivi, waonaje tukienda njia hii? Basi mtaelewana.
Na uone pengine kumrekebisha ndio wakati mwingine inakuwa ndio mwanzo wa uhasama.
Hiyo si kurekebisha, ni maoni tu. Kwa mfano gavana atasema hii henda na gari hii Nairobi, kwa mfano ameambia ofisa enda na gari hii. Mwambie gavana, naona ile gari vile ndivyo nimeiona haitafika. Kwani hapo kweli ni kukosea? Lazima tutofautishe kati ya kueleza kwa upole na kuleta uhasama. Ukitaka kuvaa vile viatu sasa na wewe ni naibu, sasa shida lazima itoke. Lazima kuwe na shida pale. Wewe ukiambia fanya jambo hili hutaki kulifanya. And unaelewa Rashid, kazi hii si ya gatuzi peke yake ambazo tuko nazo, hata ya nchi hii lazima kuwe na uaminifu kwa wale wako chini ya mkubwa.
Naam.
If you lack loyalty, you miss then everything, because loyalty is everything. Leo hii Rashid, uamke asubuhi hujaridhishwa na kazi hapa Royal Media Services. Kazi yako huwe ni kunungunika, kuleta uhasama, kukasirika, kuleta fujo, basi itakuwa ni haja gani kuja kufanya kazi?
Lakini kuna shida moja, Elijah, unasema kwamba unapokuwa kubeba uaminifu
Yes.
kuna faida zake.
Yes.
Na wengine wanahoji kwamba kubeba uaminifu kunakupa nafasi wakati mwingine pia wewe uwe ni mtu ambaye hata huwezi kuyasema yale ambayo yanaweza. Maana kuna uaminifu kunafika mahali kwamba unaweza kuwa unaona maovu, unaona mambo yasiyo, lakini Elijah huyasemi kwa sababu ya huo uaminifu ambao uko pale. Kwa hiyo ni kiungo muhimu katika uongozi, lakini pasipokuwa na busara ni kiungo ambao kinaweza kuathiri sana maendeleo, kwa sababu unakuwa mwaminifu vipi? Kwa kuzungumza na kusikizwa ama kwa kunyamazishwa kwa sababu ya maslahi binafsi ambayo unayapata?
Sasa kunyamazishwa ni kitu tofauti, because hiyo hata sijui what we are talking about. Lakini ufahamu kwamba ukiwa naibu governor unaelewa majukumu yako kikatiba vile ilivyo, na unafanya kazi na governor.
Naam. Naam.
Manake hamwezi kuwa watu wawili mnatembea pamoja kama hampendani na muelewani. Na ukitaka uhusiano mwema, sio ni governor peke yake alete uhusiano mwema, na wewe pia mpaka ulete uhusiano mwema kama naibu governor. Usije ukafikiri Rashid kwamba uhusiano mwema watoka kwa governor peke yake, mpaka pia utoke kwako mwenyewe. Hapo tuko pamoja? Mbona?
Kwa hiyo unasema inategemea na mienendo ya yule pia naibu gavana, mienendo yake na maadili yake yanachangia pakubwa kabisa ule uhusiano.
Yes. Yes. Kabisa, kabisa. Na hakuna mtu duniani humu ambaye Jambo lililo sawa akielezwa atakataa, hakuna. Kuna fikira eti lazima tulete fujo, lazima tushike mamaiki kila mahali, lazima tuimbe wimbo wa uhasama, tupigane ndio tuonekane sasa sisi pia ni manaibu wa governor. In fact, saa ingine katika kunyamaza polepole katika kazi brings more profits than what you can imagine.
Unasema kwa sababu inatoka moyoni, unasema kwa sababu unalinda kiti chako cha unaibu gavana.
Rashid, silindi kitu ni kazi nafanya Rashid. Kama kuna naibu moja katika Kenya hii, katika gatuzi zote, who is very busy. Mimi niko ofisi Monday mpaka Friday kila siku. And I'm not, I mean, I don't even have time to do my own things. Sasa mimi mkisema kwamba kuna manaibu wa kazi yao ni kusoma pale magazeti, kukaa pale, hata sisomi gazeti na kuja kusoma usiku. Why? Kwa sababu kuna kazi kadha wa kadha ambazo hata gavana amekupa, hata hizo ni nyingi zaidi.
Na kuna hapo ndio kuna hoja wanasema mbona iwe kwamba napewa? Mbona isiwe katiba imeainisha majukumu yangu kama gavana kuweza, mbona paka iwe ni kwamba napewa na gavana na mimi ni naibu?
Sasa wacha nikuulize Rashid.
Na ukiangalia ni kwamba na mapenzi na majukumu pia vile kuleta mabadiliko katika swala hili, kwa sababu iwa paka utegemee mtu, wakati mwingine unanyimwa ule uhuru wa kuleta zile sera na falsafa ulizonazo, kwa sababu mwisho wa kwisha lazima umsikize yule ambaye ni mkubwa wako, kama ulivyosema loyalty, kwa sababu ni gavana.
Yes.
Huoni hapo magavana, manaibu gavana wanahoja kusema kwamba sawa, kwa sasa hivi tutakuwa loyal tuweze kusikiza, lakini tungeomba katiba irekebishwe ili iwe tuna majukumu hasa tunapowania kiti tunajua kwamba tukipita, wewe katiba unafanya haya kama gavana, mimi nafanya haya kama naibu gavana, na kuna haya ya kushirikiana kama gavana na naibu wake. Hilo ni sawa.
Sasa kama katiba yazungumza hivyo Rashid, na imeeleza, imeorodhesha ya gavana na ya naibu gavana, uhasama watokea wapi?
Naam.
Sasa itakuwa basi kuna mmoja pale anataka zaidi ya kikatiba na kuna mmoja pale anataka mambo ya ziada, hata yengine ya ubinafsi ya yeye mwenyewe ambayo yeye hasemi, lakini kwa sababu ataka kuzingizia anajiweka kwenye ule deputy governor pale kusema kwamba hapa nimenyamazishwa, hapa nimegandamizwa katika kazi hii. Ni kwa sababu ukielewa, like mimi nimeelewa sasa kikatiba kazi yangu, karibu points 5 ziko pale, na ni hayo basi. Na kama hapo kwenye katiba imesema na kwenye act yasema kwamba na ile governor atakupatia, shida iko wapi? Ikiwa wewe sasa wataka zaidi, basi hapo ndio sasa shida hutokea. Ndio sasa utaona kwamba kuna shida, kuna vurumai na kuna mambo kama hayo. Lakini ikiwa umeelewa, na nilivyokuambia katika 48 Laws of Power, when you understand kazi yako na ukaipenda na ukaielewa, sioni shida yatokea wapi. Waweza kufikiri pengine naongea kwa kuongea tu, ya eti naogopa na nini.
Ogopa maweza pengine labda pengine umejua waangaliwa na gavana.
Yes.
Sasa
Mimi huongea hivi siku zote. Mimi huongea hivi siku zote. Siogopi na wala silalamiki. Kwa sababu in fact mimi nitalalamika kama mimi kule Kisii kwa mfano, mimi nitalalamika nini? Natumwa kila mahali na governor, niko everywhere. Ni kweli anaweza kukutuma na ni kikatiba kutume.
Semi kitu Elijah Obebo, naibu gavana kutoka Kisii, anafunguka anasema sawa, tusione kwamba kutumwa ni mbaya, kwa sababu ndio kazi yetu. Kwa hiyo lazima tukubali kutumwa, manake ni moja ambayo yameweza kuorodheshwa ndani ya katiba yetu ya Kenya. Kwa hiyo anasema ukiona sana kwamba kuna tatizo ni kwa sababu hakuna uhusiano mwema kati ya gavana na naibu gavana, na inachangiwa pia vile na pande zote mbili, uchu wa tamaa, uchu wa uongozi, tamaa ya kufaidika kwa mtu binafsi inaweza kuwa sababu kubwa sana ya ile mifarakano iliyopo kati ya naibu gavana na gavana ambaye yuko madarakani. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi ndio mwanzo tulikuwa tunaanza kulizungumzia hili swala, maana yake limeleta maswala mengi tu sana. Manaibu gavana wanahisi kama ambaye wao faida yao ni wakati tu ule wa kura, lakini wakishakuwa gavana ameapishwa, basi wao huwa wanaishia kusubiri kupangiwa. Hawataki kupangiwa, wanataka na wao wapangiwe wao kikatiba, watekeleze majukumu yao. Lakini Elijah anasema la hasha, hilo sio tatizo, tatizo ni mtu binafsi. Je, ni kweli si kweli? Baada ya muda usiokuwa mrefu.